Wilaya ya Magharibi B. Taasisi mbalimbali nchini zimeshauriwa kutumia wataalamu wazalendo wa vikosi vya ulinzi katika shughuli za ujenzi wa majengo mapya ili kupunguza gharama. Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Mheshimiwa Salama Aboud Salim amesema ubunifu wa kuwatumia mafundi waliomo kwenye vikosi hivyo na rasilimali zinazozalishwa imewezesha kuokoa fedha nyingi ambazo zingetumika kwa mafundi kutoka nje. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Salama akizungumza katika uwekaji wa jiwe la msingi la nyumba mapumziko katika kambi ya Kama, ikiwa ni shamra shamra ya miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar, amewataka wapiganaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU kulitunza jengo hilo ili kuwa bora na imara zaidi.
Dhumuni ya kujenga jengo hili ni kuwahudumia wageni wenu kutoka ndani na nje ya Zanzibar. Hatua hii itapelekea kupunguza gharama, lakini si gharama tu, pia kuendeleza ukarimu na kuimarisha mahusiano kwa wageni watakaohudumiwa hapa, lakini na wale rafiki zetu katika mataifa mbalimbali. Napenda nikupongezeni sana kwa hatua hii.
Mwakilishi wa kaimu mkuu wa JKU Kanali Ali Hassan na mkuu wa kikosi cha JKU Kama Meja Hamis Hamis wamesema zaidi ya shilingi milioni 84 zitatumika katika ujenzi wa nyumba hiyo itakapomalizika, fedha ambazo zote zinatokana na jeshi lenyewe katika makusanyo ya mapato yao ya miradi.
Nasema hii mikakati ya JKU kwamba kila kikosi kitumie rasilimali zake katika kuimarisha miundombinu ya makazi na ofisi. Na nikasema kwa kambi zote, hii hali sio kama tu kambi zote kwamba wanatumia rasilimali zao wanazozipata hata kama ni fedha kidogo kwa ajili ya kuendeleza miundombinu.
Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed amesema JKU ina uwezo mkubwa wa kuwafundisha vijana stadi za maisha na kuwa wazalendo katika kukabiliana na maisha yao.
Waendelee kubuni mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia vijana mbalimbali wanaoingia katika makambi mbalimbali kuweza kupata ujuzi ndani ya JKU kama ambavyo wenzetu wa JKT wanafanya.
Nikiripoti kutoka JKU Kama, Mwanajuma Said, ZBC.
Zanzibar.